Ukipata kidogo, kitunze vizuri, kitakuwa kikubwa na tena kitakuheshimisha. Katika maisha yako, una uhitaji mkubwa sana wa kuthamini kile ulichokuwa nacho ama kile unachokifanya. Kuna wakati mwingine unaweza ukapata kazi ambayo ni ndogo sana, kazi ambayo inadharaulika na watu wengi, lakini kwa sababu ya uwezo uliokuwa nao, basi hiyo kazi inaweza ikaja kuwa kubwa na ikasababisha uende mbali na ukaheshimika sana. Mabinti wengi sana wanapokuwa wanafanya kazi huwa wanapata sana kazi za kuuza migahawa. Ni kazi ambayo ni ndogo, ni kazi ambayo inadharaulika na watu wengi, lakini pia ni kazi ambayo ina mshahara mdogo sana. Lakini hiyo kazi kama utaifanya kutoka ndani ya moyo wako, kuna vitu vingi sana ambavyo utavipata hapo katika hiyo kazi. Kitu cha kwanza, unaweza kupata uwezo wa kuweza kusimamia hiyo kazi. Kitu cha pili, utajifunza namna ya kuendesha hiyo kazi. Na kitu cha tatu, utajifunza namna ya kukabiliana na changamoto ambazo zipo katika kazi. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kuitunza hiyo kazi yako ndogo ambayo ina mshahara mdogo ambao unaupata haukutoshelezi vizuri, lakini ndiyo mwanzo wa kuelekea katika kupata kazi ambayo itasababisha wewe upate kazi ambayo itakupa kipato ambacho ni bora. Kumbuka kuwa kinachotunzwa vizuri kinakuwa vizuri na kinachotunzwa vibaya kinakuwa vibaya. Sasa watu wengi sana kwa sababu wanafanya kazi hizo ndani ya mioyo yao hazipo hizo kazi, na matokeo yake wanajikuta wamekata tamaa na hawapendi tena kufanya kazi, mwisho wa siku wanaacha kazi. Lakini kwa mtu ambaye ana akili na ufahamu, lazima tu atambue kuwa yupo katika mafunzo na anapata mafunzo, na hayo mafunzo yatakuja kumletea matokeo baadaye. Usidharau kile unachokifanya kwa sababu ni kidogo au kinasemwa na watu ni kidogo au kinadharaulika, lakini kiheshimu hicho kitu, kinaweza kikakuletea matokeo makubwa sana katika maisha yako na kinaweza kikasababisha uende mbali zaidi. Usidharau kile kidogo ulichokuwa nacho ama kile kidogo unachokifanya. Kuanzia leo kiheshimu, utaona matokeo.